Inaonekana tayari imeshakunyeshea. Yaani hujawahi kunifuata tu. Yaani kila ukija kunakuwa na jambo. Haya, niambie kuna nini leo?
Ndugu yangu Bwana Mapunda, mimi naona kuna mtihani mkubwa sana unanijia. Mwanzo natoka kwenye mishemishe huko, nikasikia we mbuzi. Nageuka hivi nakutana na bibi yao yule marehemu Sakina na Sada yule ex wangu. Anakuja pale bibi, namsalimia, hakuitikia kabisa salamu yangu. La sivyo akaanza kunitolea maneno machafu. Nikamwambia sasa bibi, mbona unaniita mbuzi? Akaniambia naye mbuzi yenyewe nimekosea. Kwa bidi nikute kitimoto. Na hicho kitimoto sijui pia nimekosea maana analiwa. We shetani. Bibi mimi kaongea maneno, afu nikimwangalia anaongea maneno kwa hasira. Sura yake imebadilika. Macho yamemtoka bibi. Ananiambia wewe mpumbavu, omba Mungu mjukuu wangu kule hospitali ya mke. La sivyo nitakupoteza wewe, familia yako, ndugu zako, rafiki zako, na hata kama unamiliki mifugo ya aina yoyote itapotea. Yaani yule bibi kiukweli mimi amenitisha sana. Na yule bibi kila nikimwangalia, yule bibi anaonekana ni mchawi. Yaani sura yake kabisa ni mchawi, mchawi, mchawi. Sasa naona kama kuna balaa kubwa sana nataka kunikuta. Yaani kiukweli mimi nimechanganyikiwa. Yaani sijui hata nifanye nini yule bibi yule.
Sasa hawa marafiki wanatokea wapi? Kwa sababu kama rafiki mimi najitahidi sana kukutengeneza Bwana Ndewa. Najaribu kukuepusha na hayo majanga madogo madogo, lakini ndugu yangu wewe sio muelewa. Yaani Ndewa unapenda kubadilisha mwanamke huyu, mwanamke yule, mwanamke. Kwa wakati mwingine unachukua nuksi unaishi nazo. Kwa nini usielimike ndugu yangu? Tulia na mtu mmoja ijulikane kwamba uko na fulani. Hizo sifa za kijinga achana nazo. Mababu zetu wenyewe walishafanya na mpaka wameamua kuviacha hivyo vitu. Sembuse wewe Ndewa. Yule bibi ana mazito. Tena na mazito kweli kweli. Na ukiona mtu ana mvi design ile, maana amekutana na mengi.
Mchawi yule.
Unaona macho yanavyokuwa mekundu yale.
Yule mchawi.
Sasa ndugu yangu anapoenda atakuzima mnara.
Sasa hapa mimi nilikuwa na wazo. Mimi wazo langu naona kama inawezekana tusihangaike sana. Sasa hivi mambo ni shortcut. Kabla mimi yule bibi hajaniwahi, tumuwahi yeye yule bibi tutakuwa tumuue. Yaani yule auawe apotee kabisa, na tunapoteza ushahidi. Yaani ikiwezekana bibi sisi tunamfukia mzima mzima. Na mimi nikikuangalia wewe Mapunda ndugu yangu, nikiangalia sura yako ilivyo, hilo jambo kwako jepesi unaliweza. Yule bibi sisi tumfukie, yaani yule anapikwa mzima mzima.
Mimi na mipango ya kuua wapi na wapi? Eh? Wewe kama kuna namna unajua kuhusiana na masuala ya kuua ni kuachie uue. Lakini pili ukumbuke kuna Mungu. Huu ujinga ujinga wako wewe mwenyewe ndio unaizingua. Mimi nikuombe kitu. Uende ukamtake radhi na tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie yule binti arudi katika hali yake ya kawaida. Ikiwezekana masuala ya ndoa huku na huyu mtu wako ulompenda yaendelee. Uepukane na hizi shida ndogo ndogo ndugu yangu.
Mimi ile familia nishasema yule binti mimi simtaki tena. Kwa mimi ile shaka na umbali, na ndio maana nimeamua kuwapotezea kabisa, na katika maisha yangu mimi nimeshasahau.
Kweli.
Nimeshasahau ndugu yangu.
Basi tumuombe Mungu bwana kisikupite tena bwana Ndewa. Ili tuone kwamba namna gani tunaweza kuona hilo tunalisolve vipi. Ili likipita ili janga kwamba ile kashapona, tunaangalia mpango kama ulivyosema, pale mambo yanaenda vizuri na wewe unaoa.
Bibi, hii ni mitihani tu katika maisha ya kila siku. Kila mwanadamu anapitia mitihani kama hii. Sasa bibi, unavyokaa unalia, hujui kama unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kipindi kama hiki bibi, inabidi tumuombe Mungu, tumuombee Sada huko aliko, aweze kupata afya njema, arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Hujui. Hujui. Wewe hujui.
Bibi, ukisema hivyo unakosea. Sio kwamba sijui, ninajua vizuri. Umetoka kwenye matatizo ya mjukuu wako Sakina, haijapita hata muda Sada tena anapata matatizo kama haya. Najua inaumiza kiasi gani kibinadamu, mimi mwenyewe inaniuma. Sada ni rafiki yangu sana, inaniuma sana. Lakini bibi, tumuombe tu Mungu amsaidie apate afya njema, sio kulia tena bibi yangu.
Wajukuu wenyewe walikuwa wawili tu. Sasa akaondoka mmoja, nikasema nimebaki na huyu mmoja.
Naye tena wanataka kumchukua jamani, mimi kosa nini kwa Mungu jamani? Nimewakosea nini mimi jamani? Nimewakosea nini wanadamu?
Bibi, basi, basi bibi yangu. Najua inaumiza kiasi gani. Tumuombe tu Mungu amsaidie Sada huko alipo.
Kidonda cha Sakina hakijapona, wanachukua tena msumari wa moto wanatutumbukizia.
Bibi jamani, bibi basi. Basi bibi.
Kiukweli shoga yangu, bebi yangu, ulichokifanya sio kizuri. Wewe ndio ulopelekea mpaka Sada kwenda kunywa sumu kwa sababu ya Ndewa. Mimi hata sijapenda kwa kweli. Asa unafanya nini?
Wewe nisikilize vizuri. Leo iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuropoka wewe maneno unayoropoka sasa hivi. Wewe anakuhusu nini wewe? Umekosa kazi za kufanya? Umbea tu na unafiki ndio umekujaa kwenye akili yako. Hivi kwa nini hutaki kumwacha mdogo wangu na amani? Hayo maneno unayoyaongea yakisikika unataka mdogo wangu apate matatizo. Si ni mapenzi yake mwenyewe kunywa sumu? Anapendaje kipumbavu namna hiyo? Nakwambia hivi, leo ni mara ya mwisho. Kama huna kazi za kufanya, kazi yako ni umbea na unafiki, basi hapa ili swala naomba usiliongelee tena. Yaani kama huwezi basi kabadilishe hizo nywele zako, maana umekuwa kama mkongo aliyochanganyikiwa.
Hizo sio shida zangu. Chefu.
Ndewa, usinifanyie hivyo mwenzio. Nakupenda, yani kila siku najaribu kukuambia neno moja lakini hutaki kunielewa kwa nini. Ndewa.
Kwa nini Kalen nikwambie mara ngapi ili unielewe? Ha? Si nimekwambia sikutaki wewe. Hebu nisikilize Kalen. Fimbo ambayo ulikuwa unanichapia sasa hivi ni imeshavunjika. I don't care about Sada. I don't care about anything. Sasa hivi Ndewa ni mtu mwingine mpya. Nimefungua ukurasa mpya sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba Kalen Momo, Kalen Coco Lips Denda, sikutaki. Niache na maisha yangu.
Adela we, Habari yako?
Shikamoo. Nzuri za siku.
Salama kabisa.
Huonekani mzee wangu, si umejificha wapi?
Pilika pilika, unajua tena mahangaiko muda huu. Adela, kuna jambo ambalo wewe unalifahamu, lakini wajibu wangu mimi kama muhusika mkuu kukufahamisha ya kwamba shughuli hii nataka iwe na nguvu na kila mtu ajue, watu wamiminike kama msiba wa rais, waje kabisa siku hiyo. Tutafurahi sana iwapo watu watakuwa wengi.
Ni kweli mzee wangu, hizi taarifa ninazo na nimezipata muda tu. Najua kama mwanayo Kai anataka kumuoa Kendi. Kwanza ndoa ni jambo la heri na tunaombea maisha marefu na maisha mazuri kwenye ndoa yao.
Inshallah.
Lakini mzee wangu, huku mimi nilipotoka hata si kwema.
Ehe.
Hivi unavyoniona nimetoka kwa Bisada. Yaani pale kwa Bisada kuna matatizo. Mjukuu wake Sada anaumwa vibaya sana. Amekunywa sumu.
Ah. Afana lehi wala ikufa hakuna bleki. Kila mchuma janga ula na wakwao. Katika hili mbona safi kabisa.
Mzee wangu, mimi mbona nimekupa taarifa za kusikitisha, taarifa za kuhuzunisha, lakini wewe mwenzangu unazifurahia. Tatizo ni nini lakini?
Adela mjukuu wangu, kuwa uyaone, sio magorofa, ni matukio. Umenielewa? Alafu sio kila msiba kuna huzuni.
Kuna misiba mingine inaleta furaha bwana, kama huu. Mimi nafurahia kabisa yani. Hey, liwalo na liwe hilo. Hey, naondoka hapo. Nisikuache mwenye huzuni eh?
Ndugu yangu bwana, mimi sio mnafiki wala sio mbea. Ila inapofikia wakati kuna majambo tukiona yanaharibika inabidi tuyaweke sawa. Sisi watoto wa kiume. Hapa mjini kwetu hapa kuna majambo yataendelea mazito tusipokuwa makini. Nadhani unakumbuka yule binti aliyokunywa sumu.
Nani Sada?
Sada. Sasa bibi yake kamfata bwana Ndewa, kamwambia mjukuu wangu kama hajaamka basi na wewe natembea na familia yenu. Sio kwa maana yeye ni atembee nayo, kwa maana anataka kuimaliza ile familia. Nadhani hapo imeshanyesha, tumeshaona panapovuja.
Na ndugu yangu, kama ulivyotoka kusema, tumeona ilivyonyesha na saa hizi panapovuja pia tumepaona. Bwana Ndewa bwana anavujiwa. Na tena kama kajichanganya kwa yule bibi, afanye haraka iwezekanavyo kama kijana mwenzetu, akaombe msamaha. Yule bibi akichafukwa, Mapunda narudia, akichafukwa umja ukai. Hapa kaliki, panawaka moto hapa.
Yaani ndugu yangu wewe unarudia. Wewe unarudia, mimi yule bibi namfahamu kinaga ubaga, namjua nyuma mbele, kushoto kulia. Yule bibi mimi namfahamu. Yule bibi akichafukwa zile mvi kuna wakati zinasimama zile. Tena zinakuwa zinang'aa hivi. Unajiuliza huyu bibi yukoje? Mimi nishawahi kupita pale kwake pale. Nikakuta ile nyumba kuna wakati nakuta kabisa kama kuna asili ya moshi. Unasogea karibu unakuta kama kuna asili ya jua. Kwa haeleweki, maana yake ule mji ule uko vizuri. Zile mvi zake sio mvi za masiela, ni mvi kweli ndugu yangu. Tutakuja kumpoteza Ndewa. Na Ndewa ana tamaa. Yaani Ndewa anakitumia vizuri kile kinalome chake. Yaani baba kama vingekuwa vile video vinajiandika kwenye mwili wa Ndewa, haonekani yule baba. Yaani haonekani yule baba, ana visa. Lakini kuna wakati mimi kama rafiki yake namwambia hanielewi Ndewa. Ndewa anataka majanga, Ndewa anataka kuja kutuliza sisi rafiki zake. Jamani Ndewa nyinyi.
Ya muda mwingine Mwenyezi Mungu naona kama alikosea. Kile kinaloma kikiumba kama penseli, kwamba kila ukikitumia uwe na kichonga. Bwana Ndewa saizi kabaki na ufutio tu.
Mimi niseme ukweli tu. Bwana Ndewa mzazi wake hajazaa pale katoa uchafu.
Mapunda, mimi nimekuelewa kama ulivyoniambia. Nitatoka hapa nikikutana naye popote pale, jambo la kwanza kumueleza ni hili, aende kwa yule bibi haraka iwezekanavyo. Kama wasema wanavyosema, ni rahisi sana kumtoa nyani kwenye msitu na kumleta huku mjini, lakini ni kazi ngumu sana kutoa msitu ndani ya akili ya nyani.
Hivi Ndewa mpenzi wangu, unataka nikufanyie nini labda? Maanake wewe una wanawake wengi, eh? Kama nguo ukitaka nakununulia, pesa nakupa, chochote kile unachokitaka mimi nakupatia. Kwa nini hutaki kutulia na mimi? Au labda kitandani sikuridhishi?
Unajua mpenzi wangu, wewe unapenda sana kusikiliza watu. Alafu kila siku baby nakwambia maneno ya watu sio mazuri. Usifikiri kila mtu hapa mtaani anafurahia mapenzi yetu. Kuna watu wana kijiba cha roho wanatuonea wivu. Ha? Hivi kweli mpenzi wangu, nikihitaji hela unanipa, nguo unaninunulia, kitandani kibonge upo vizuri. Kweli mimi nikuchanganye na hivi vitoto vya mtaani hapa kweli? Yaani huu mtaa mwenyewe unajua, hakuna mtu yoyote ambaye anafurahia mapenzi ya mtu. Mimi nimeshakwambia mimi sina makona kona sasa hivi. Mimi nimetulia na nikwambie tu ukweli. Kiukweli wewe mtoto wa Kitanga unajua mapenzi.
Kweli?
Mapenzi unajua. Unanipatia ninachokitaka. Sioni sababu yoyote mimi wewe kukuchiti. Lakini sasa nashangaa mpenzi wangu, unaniondolea mudi ambayo nipo nayo sasa hivi, unaniletea mudi ya majonzi. Usio unapenda kupanic bwana. Watakuwa bure kwa pressure mpenzi wangu. Sawa.
Sawa.
Eba, nimekuja nyumbani kwako, lakini ujio huu una furaha sana.
Haya, hebu nipe kwanza hizo habari za furaha mimi nipate kufurahi. Maana ninajua kila ukija kwangu hapa ni furaha tu. Nataka hiyo furaha sasa na mimi tuchangamke wote pamoja.
Wanasema hayawi hayawi
yanakuwa
barabara kabisa. Tayari bwana.
Haya. Yepi tena?
Barabara. Si kwa yule bibi.
Anayetaka kushindana na sisi yule. Si yule mjukuu wake Sada. Mmekwisha kunywa sumu baba. Wanahangaika huko watu.
Sasa bro, ina maana katika unywaji wa sumu wewe kuna mkono wako hapo umepita mpaka anamkuta.
Nadhani hujanielewa. Kama gari la polisi linapopita alichagui mwizi, huyu sio mwizi, linapalasa tu. Utakwenda kujua mbele huko.
Sasa yule bibi atatuangaliaje lakini sisi? Si atajua yote ndio mipango yako imeshaanza kukamilika, mipango yetu maana sio yako.
Atajua yeye. Kama nilivyomwahidi na nitatekeleza.
Hivyo Agi, unanitafuta nini mimi? Eh? Yaani kitu gani ambacho unanitafuta kiundani? Maana naona unanichokonoa dada. Yaani una force kunijua kuliko hata mama yangu. Shida yako ni nini kwangu?
Ama kweli leo mgondo wa mkia, kesho sitasubutu. Haya dada, mimi nina ugomvi na wewe kuanzia lini? Mimi ninachojua shoga yangu sija kugombana na wewe na sina hata ugomvi na wewe. Kwanza siwe, yani haupo kwenye type ya ugomvi wangu. Haya, nikuchokonoe kwa lipi?
Unajifanya hujui. Yaani wewe unajifanya hujui, wewe upo sawa. Hivi haitoshi dada, unaleta ushoga wa kipambe, ushoga wa kinafiki. Eh? Haya, kitu gani kilichokufanya uende kutembea na Ndewa?
Yaani umejizungusha. Umetoka ulikotoka. Kumbe sababu ndo hiyo. Sikia nikwambie. Huyo Ndewa alianza na nani? Mimi. Kama kaanza na mimi, akapita kwako, karudi tena kwangu, basi jiulize umefeli wapi. Alafu mimi hizo hazi za kugombania mwanaume eti kusimamishana kama hivi unanisimamisha mimi Ndewa Ndewa. Mimi mwenzako huko nishavuka. Kama una mada nyingine, kama una kingine tofauti na iko, tunaweza kuongea ila kuhusu Ndewa, jibu unalo kwa sababu mwenyewe umesema mmeachana nyinyi magubegube. Samaki mchafu wewe uliooza, tafuta jalala.
Wewe, mi samaki. Agi, mi samaki.
Aliyooza.
Wewe unasemaje?
Fresh.
Unatakaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Unavyotaka.
Unatakaje? Wewe nikimbia mimi? Shoga yangu mimi sikimbii. Kwa taarifa yako huyo Ndewa hataki asitaki. Nitamkamata.
Mbona unanipita kama unioni? Shida nini? Nakuona upo hai hai sana.
Si huyo Momo. Mimi nilikuwa napita na zangu, sina hata ugomvi naye wala sijai kugombana naye. Eti nasimamisha tupigane. Mimi nina muda wa kupigana. Kwanza mimi naona mimi nina muda wa kupigana mimi.
Jamani, kwa ndo kakupiga hivi kakuchafua kiasi hiki?
Hajanipiga, tumepigana.
Unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, ndo maana nakufuata. Unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu.